Ama wamulii hapa.
Nipate kujua kuna mahali pa kulia, kuna masaa ya kulia, kulia masaa gani? Ile sasa wakati mzazi ametoka mtoto, huo ndio masaa au ndio masaa ya uchungu wa kulia. Amen. Naye mzazi ni mtu tofauti sana. Ashampiga, amelia, ameumia moyo. Nyamaza kama hakuna mtu hapa, anaumia moyo. Ndio ushaingia hapa kanisani. Haleluya. Omba tu ukae tayari kujibu swali lako. Hapa ni mahali pa kulilia Mungu, maisha yako yapate kufunguliwa. Haleluya. Alice Gito, saidia ile kidogo. Lini ushailia hapa kanisani juu ya mume wako apate kuja kanisani? Kae kimya, tusikize ushuhuda wa Alice. Ushailia mara ngapi hapa kanisani kuambia Mungu nisaidie mwanangu apate kuja hapa kanisani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mlinde vizuri, geukie vizuri, apate kukwambia ushuhuda wako wa kulia. Hapa ni mahali pa kulia. Karibu.
Siwezi hesabu mara ngapi nimelia.
Umelia kuambia Mungu nisaidie haraka. Haleluya. Martha alilia mpaka akamwambia Yesu kwa miguu. Amen.
Amen.
Mungu ana shida zake za kuuliza, wewe ndio mtu wa kwanza kuomba kwa madhabahu. Yesu hajapiga ushatosheka. Haleluya.
Amen.
Veronica Michael, ushailia mara ngapi? Haleluya. Hapa ni mahali pa suluhisho. Hapa ni kotini. Ukishtaki hapa kuishi. Haleluya. Mimi ushailia kwa muda ndoa yako ipate amani. Mara ngapi umelia? Amen. Mama Josephine, saidia amen. Wewe tuongea sote. Hebu tuambie, mara ngapi umelia hapa madhabahuni kwa ajili ya mchungaji? Angalau huduma yake ipate kidogo. Umelia mara ngapi hapa kanisani? Ukaambia Mungu, Baba kumbuka mtumishi wako. Uliweka maombi hapa mkumbuke. Unajua mpaka ulie ndio Mungu aone na pale mahali kuna kitu. Usisingie leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimelia mara nyingi kwa ajili ya kuhani. Hata niliposikia bibi yake anaambia huko kanisani, niliendelea kulia nikiwa nyumbani. Nikaambia Mungu msaidie bibi ya kuhani, maana shetani anapitia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tupigie makofi baba. Mama alipata ushuhuda, mke wa mchungaji asikii vizuri, akaanza kulia nyumbani. Haleluya. Mimi umelia na maisha yako apate amani. Amen. Umelia mara ngapi? Mara ngapi umelilia Mungu ili akusaidie? Uweze ambao unaombea hapo na anayekuombea asikuponye. Lakini mtu aliye mahali amesikia shida zako akalia machozi anakufungua. Haleluya. Mara alilia mpaka siku Yesu alipokuja. Akalia mpaka pale kaburi ikifunguliwa. Wakalia sana mpaka alipokufa Lazaro bado analia. Amen. Hata kuchoka haraka kama umejibiwa. Hata kwa tamaa. Haleluya. Hata kutosheka mapema. Amen. Wakati Lazaro alipokufa, ilikuwa ni Mungu aache kumbukumbu kule kwa wale ambao watamkamata Yesu wapate kujua na kweli, hata kama tumemkamata alikuwa ni mtu wa Mungu. Je, Bwana hajakuandikia ushuhuda ukatosheka? Ukaanza kuomba ukaridhika. Amen. Watu anaomba, wewe unaangalia wanapoomba. Je, hiyo ndio imekuleta hapa? Hapa ni kotini. Kotini inakuleta story eti na kuuliza nini imekuleta hapa? Ah, ngoja yako ifike uhukumiwe. Haleluya. Jifundishe kuwa umeshika mapema. Laiti angetosheka kulia, Yesu asingekuja tena kuwasaidia kifo cha ndugu yao. Haleluya. Je, umelia mara ngapi? Umelia mara ngapi kwa ajili ya maisha yako apate kufufuliwa? Haleluya. Yesu akamuuliza, je, unataka kupona? Akaanza historia, wajua, kumbe ni shida tu, ile godoro lake liko pale la kusumbua. Amen. Siku moja nilikuwa naambia mchungaji hapa kwa mahali ni pagumu sana, kuja kufunga kuja kama mattress. Amen. Ni pagumu sana hapa. Lakini tukija kufunga angalau pia kamati. Ili ukiamka bado tuko salama.
Na make sense kweli hiyo? Eh? Walivaa magunia ya kipi ya kuumia mili wapate kufunguliwa. Magunia yao ilikuwa ni kujitesa kwa miili yao ili Yesu aone pepo yao. Abusha huyo kuna baridi. Haleluya. Lakini wakati unalia ukiweka unaacha kulia, unacheka, umeshasahau, bado utakaa sana hapo ndipo. Mungu akusaidie sana kabla kuanza kwamba kabla hujatosheka, hata pia ukipata pia lia kushukuru Mungu. Amen. Umetembea kidogo ushashukuru, ushaambia jirani yako ajua ajua, bado kuna masaa ya kutoa chozi ya kushukuru Mungu. Mungu anaangalia moyo. Haleluya. Tujipigie makofi. Leo na Mariamu akalia, maana uchungu wa kifo anayokuwa inayotolewa. Siku marehemu mambo alikufa, nilijikaza sana. Nilijikaza nikasema, nitajitahidi hapa sitalia. Maana nikilia hapa kila kitu kitaharibika. Lakini baadaye nishangaa nishalia. Kwa nini? Kuligusa moyo. Okay. Kuligusa moyo. Wakati shida yako ni kugusa moyo wako wewe, hautakuwa omba. Bado nakwambia Mungu bado ukushike sana. Tupige makofi hapa. Wewe kwanza kufinye sana mpaka uguse moyo. Okay. Ufinyilie sana ukose pesa ili nafasi ya kuja hapo upate kukaa. Haleluya. Watu wasingelia sana. Wale maadui wa Yesu pia wakalia msiba kuwagusa, maana wa jamii yao ni wa mwananchi wao, mwananchi wao ameugua, amekufa, wakalia wote. Wanafunzi wakamwambia Yesu, na huko sio kule mahali wanakulinda. Kawaambia, na si kuna masaa 12 ya kutembea. Anayetembea ni tena kipai. Amen. Anayekimbilia kulilia hapa, Mungu hufuta machozi. Haleluya. Tufunze kulilia hapa. Usilie wewe zao kwa shida. Haleluya. Useme Mungu zao kwa shida, hata na saa ya furaha pia omba Mungu. Wewe umekuja kanisani umekaa tu chini unaangalia kwa maabudu unaangalia tu hapa ni kwako hapa. Hebu angalia mwenzako, uliza hapa ni kwako. Wewe unakaa hapa hapa si kwako. Haleluya. Hapa si kwako. Wakati ule mgonjwa alienda kuona na akaangalia Bwana, alikaa pale akirukaruka. Utaruka sana kama uta utaruka sana kama utakuongeza kwa amka. Amen. Hata kuona mambo elekea kwa pointi yako tu. Bwana nimekuja hapa, nitakaze ombi la kwanza limeisha. Ya pili, abudu Mungu. Wewe Mungu umejaa, wewe umejaa sifa. Wewe ni Mungu unaonyesha mvua na pia unachukua jua. Wewe ni Mungu unayeponya wagonjwa.